Ama maudhui ya hutuba yetu ya leo insha Allah, akituwafikisha Allahu tabaraka wa taala, ningependa tuzungumzie au tukumbushane juu ya suala zima la hukumu man taraka al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar wa huwa yastati'u dhalika. Ama maudhui ya leo ningependa tukumbushane katika suala zima la hukumu ya yule mwenye kuacha kuamrisha yaliyokuwa mema, lakini pia kukataza yaliyokuwa mabaya, na mtu huyu akawa na uwezo wa kufanya jambo hilo. Sasa ni hukumu gani inakuwa kwa mtu ambaye atakayeacha kufanya jambo hilo? Ayuha nnas, enyi watu, ittaqullaha wa'lamu anna al-amra bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar min a'zami sifati almu'minina. Enyi watu, mcheni Mwenyezi Mungu, lakini pia tambueni hakika kuamrisha yaliyokuwa mema na kukataza yaliyokuwa mabaya, min a'zami sifati almu'minina, ni katika sifa zilizokuwa kubwa kabisa za waumini. Watarkuhuma, ama kuacha vyote hivyo viwili, bimaana kuacha kuamrisha mema na kukataza yale yote yaliyokuwa mabaya, min akbar sifati almunafikina, ni katika sifa zilizokuwa mbaya kabisa za waliokuwa wanafiki. Haisu qala Allah tabaraka wa taala fi alqur'ani alkarim, kiasi ambacho Allah tabaraka wa taala amezungumzia katika Qur'ani tukufu akiwaonesha wale ambao wanaokuwa wanasifika na sifa hizi kwa kuwa tu wameacha kuamrisha mema na kukataza yale ambayo yaliyokuwa mabaya. Allah tabaraka wa taala anasema ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wal munafiquna wal munafikatu ba'dhuhum min ba'd ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. Hakika ya wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike, baadhi yao kwa baadhi nyingine, ya'muruna bil munkar, utawaona wakiwa ni wenye kuamrishana yaliyokuwa mabaya, wayanhauna 'anil ma'ruf, lakini pia utawaona wakiwa wenye kuamrishana yale ambayo, utawaona pia wakiwa wenye kukatazana yale yote ambayo yaliyokuwa mema. Wal amru bil ma'rufi, lakini pia kuamrisha yaliyokuwa mema, wanahyu 'anil munkar, na kukataza yale yote yaliyokuwa mabaya, min a'zami asbabi nasri wa tamakkun fil ardh, ni miongoni mwa sababu zilizokuwa kubwa kabisa zinazosababisha mja au waja kupata nusra katika maisha haya ya duniani, lakini pia kupatikana utulivu katika hii ardhi. Waqala Allah tabaraka wa taala, na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kulithibitisha jambo hilo, ikiwa waja watakuwa ni wenye kufanya jambo hili la kuamrishana mema, lakini pia kukatazana yale yote yaliyokuwa mabaya, inakuwa ni sababu ya waja hawa kupata nusra katika maisha haya ya dunia, lakini pia sio kupata nusra tu, pia hata kupatikana utulivu katika ardhi. Allah tabaraka wa taala anasema, wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha lakawiyyun aziz. Hakika Allah tabaraka wa taala huwasaidia wale ambao wenye kumsaidia yeye Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha laqawiyyun aziz, hakika Allah tabaraka wa taala ni mwenye nguvu lakini pia mtukufu. Alladhina, anawaelezea sasa Allah tabaraka wale watu ambao atakuwa ni mwenye kuwasaidia yeye. Alladhina ni wale ambao in makkannahum fil ardhi, kama watapewa nafasi au cheo katika ardhi, aqamu sala, utawaona ni wenye kusimamisha sala, wa atau zaka, lakini pia utawaona ni wenye kutoa zaka, wa amru bil ma'rufi, lakini pia wanakuwa ni wenye kuamrisha yaliyokuwa mema, wa nahyu anil munkar, lakini pia wanakataza yale yote yaliyokuwa mabaya. Wallahu walillahi aqibatu al-umur, na hakika kwa Allahu tabaraka wa taala ndiyo marejeleo ya mambo yote yale ambayo wanaoyafanya waja katika maisha haya ya dunia. Wal amru bil ma'ruf, lakini pia vile vile kuamrisha yaliyokuwa mema, Wanahyu anil munkar, na kukataza yale yote yaliyokuwa mabaya. Min asbabin najah, inakuwa pia ni sababu ya waja kupata ufaulu. Min aladhab, kutokana na adhabu. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kulithibitisha hivyo, an bani Israil, akiwapigia mfano wana wa Israil, falamma nasu madhukiru bih, na pindi ambapo waliposahau hawa wana wa Israeli ule utajo wetu, anjaina alladhina yanhauna anis su'i, basi Allah tabaraka wa taala anasema tukawaokoa wale ambao walikuwa wakikatazana yale yote yaliyokuwa mabaya. Wa akhadhna alladhina dhalamu bi'adhabin ba'is, lakini pia tukawaadhibu wale ambao waliokuwa wakifanya dhulma katika hiyo ardhi, bi'adhabin ba'is, kutokana na adhabu iliyokuwa mbaya kabisa. Bima kanu yafsukun, kwa kule kuwa kwao ni wenye kuchupa mipaka na kufanya yale ambayo Allahu tabaraka wa taala yasiyokuwa anayalizia. Kwa hiyo ikiwa mja atakuwa ni mwenye kujibidisha katika kufanya yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameamrisha, bimaana akiwa anaamrisha watu kufanya mema, lakini pia anakataza kufanya mabaya, pia inakuwa ni sababu ya mja huyu kupata kufaulu au kupata kuokolewa kutokana na adhabu za Allah tabaraka wa taala. Lakini ikiwa kinyume chake ataacha kufanya jambo hili, basi inakuwa ni sababu ya mtu huyu kupata kuadhibiwa kutokana na adhabu za Mwenyezi Mungu zilizokuwa kali kabisa. Ibadallah, al-amru bil ma'ruf, ama amru bil ma'ruf huwa ismu jami'u likulli ma yuhibbu Allahu wa yardahu. Ama wema ni jina linalokusanya kila kile ambacho anakipenda Allahu tabaraka wa taala. Min al-imani, lakini kitu hiki kikawa ni katika mambo ya imani, wal a'mali saliha, lakini pia yakawa ni katika matendo yaliyokuwa mema. Wal munkar, amma munkari bimaana ismu jamiu, ikiwa na maana ni jina lenye kukusana, likulli ma yaqrahu Allahu wa yanha anhu, kila kile ambacho Allahu tabaraka wa taala anakichukia, lakini pia akakemea kitu hiyo. Kwa hiyo hii ndiyo inamaanisha au inajulisha munkar. Wayajibu ala almuslim, lakini pia ni wajibu kwa kila Muislamu an ya'muru bil ma'rufi wa yanha 'anil munkar, kuamrisha kila lile ambalo au kuamrisha kila yale ambayo yaliyokuwa mema, lakini pia kukataza yale yote yaliyokuwa mabaya, hasba istitaatihi, kwa namna ile ambayo mja huyu atakavyokuwa yeye ana uwezo. Haisu qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kiasi ambacho Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie juu yake, naye amesema, man raa minkum munkar, yoyote yule ambaye atakaiona munkari miongoni mwenu, falyughayyiruhu biyadihi, basi auondoshe munkari huo kwa mikono yake. Fa in lam yastati, ikiwa mtu huyu atashindwa kuondosha kwa mikono yake, fabilisanihi, basi hata azungumze tu kwa kuonesha kile ambacho alichokiona ni katika vitu ambavyo vilivyomkera na katika vitu ambavyo Allahu tabaraka wa taala havipendi. Ikiwa mtu huyu atashindwa kuondosha kwa mikono yake, basi hata azungumze, akemee lile jambo kana kwamba yeye alipendi, kwa kuwa Allahu tabaraka wa taala pia amekemea jambo hilo. Fa in lam yastati, ikiwa pia mja huyu atashindwa kuzungumza, fa biqalbihi, basi tu hata ile kuchukia kwa moyo wake anatakiwa pia achukie kutokana na hilo jambo kuwa limemkera. Wadhalika adhafu al-iman, lakini hii aina ya mwisho ni katika aina zile ambazo zinazoonesha udhaifu wa imani. Fadalla hadha alhadisi ala annahu yajibu ala almuslim, lakini kile ambacho kilichojulisha katika hadithi hii, hakika ni wajibu kwa kila Muislamu inkari munkar, kuchukia kila yale ambayo yasiyokuwa yenye kumpendeza Allahu tabaraka wa taala, bikulli hali, kwa hali yoyote ile ambayo mja huyu atakayokuwepo, au kwa namna yoyote mja huyu atakayokuwa anaona lile jambo ambalo linamkera Mwenyezi Mungu, basi ni wajibu juu yake mtu huyu kuonesha au kuchukia kutokana na jambo hilo. Wala yajuzu lahu ridha bihi, lakini pia haijuzu kwa mja huyu kulizia jambo hili. Ikiwa anamwona mtu anafanya katika mambo ambayo si yenye kumpendeza Allahu tabaraka wa taala, basi inakuwa ni wajibu na inajuzu kwake yeye pia kuchukia jambo hili. Wataatuqi maa fa'iluhu, lakini pia anatakiwa kujiweka mbali Kutokaa karibu na wale watu ambao wenye kujifungamanisha na mambo hayo ambayo Allahu tabaraka wa taala asiyoyapenda na yenye kumchukiza. Waqala Rasuli sallallahu alayhi wasallam, lakini pia anaendelea kusema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake, inna nnasa, hakika ya watu, idha raau almunkar, pindi wanapoona mambo haya ya munkar, falam ya'khudhu ala yadayhi, ikiwa watu hawa wakashindwa kuyaondosha mambo hayo kwa mikono yao, au shaka an ya'ummahumullahu bi'iqabin minhu, basi bila shaka Allahu tabaraka wa taala pindipo atakapoleta adhabu kwa wale ambao wenye kufanya masala hayo ambayo Allah tabaraka wa taala alikisha kuwakemea, kwa kuwa pia walikuwepo miongoni mwa watu wanaoona wenzao wakiyafanya mambo yale na wakashindwa kuwazuia, basi Allahu tabaraka wa taala tutambue, pindi anapoleta adhabu basi anawakusanya wote katika ile adhabu. Kwa hiyo tunatakiwa ndugu zanguni tujitahidi pindi ambapo tunapoona ndugu zetu wakifanya vile vitu ambavyo si katika vile ambavyo Allah tabaraka wa taala ametuamrisha, tujitahidi kuwakemea, lakini pia kuwaelekeza kwamba hili jambo unalifanya ni katika mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ayaridhi, bali unatakiwa ufanye hivyo. Ikiwa tutafanya hivyo, basi itakuwa ni miongoni mwa watu ambao tuliosifiwa na tutakaokuja kupata ufaulu siku ya mwisho mbele ya Allah tabaraka wa taala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah ala fadlihi wa ihsanihi. Ja'ala hadhihi al-ummatu khayra ummati ukhrijat lin-nas li'annaha ta'muru bil ma'rufi wa tanha 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah yu'ta fadluhu man yasha wallahu dhul fadlil 'azim. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu hassa ummatahu 'ala al-qiyami bi amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar lima fi dhalika min al-khayl al-'azim wan naf'u al-'amim. Wa sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, فيا عباد الله أوصيكم وأوصي نفسي مرة ثانية بالتقوى الله عز وجل وطاعته فقد فاز المتقون. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na wahusieni, lakini pia kuihusia nafsi yangu kwa mara nyingine tena katika suala zima la kumcha Allahu tabaraka wa taala, kwani hakika ufaulu wa waja upo pamoja na kumcha Allahu tabaraka wa taala. Lakini pia tukiwa tunaendelea na hutuba yetu ya pili, baada ya kuona ni kwa namna gani katika hutuba ya kwanza ikiwa mja atafanya jambo hili la kuamrisha mema na kukataza mabaya, ni faida gani anazipata. Miongoni mwazo tumeona kufaulu kutokana na adhabu au kuokolewa kutokana na adhabu za Allah tabaraka wa taala. Lakini katika hutuba ya pili tutaangalia sasa hukumu ya yule ambaye atakayekuwa anaacha jambo hili la kuamrisha mema na kukataza mabaya, lakini mtu huyu akawa na uwezo wa kulifanya jambo hilo. Wa hukmuhu, na hukumu yake, annahu asillah, hakika mtu huyu bila shaka anakuwa amemwasi Allah tabaraka wa taala, wa rasulihi, lakini pia na mtume wake. Dhaifu iman, mtu huyu pia anakuwa ni mdhaifu wa iman. Wa alayhi khatar azim min amradhi alqulub, lakini mtu huyu anakuwa katika hatari iliyokuwa kubwa kabisa kupata maradhi ya moyo. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhi Mwenyezi Mungu zimfikie juu yake, qal, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie juu yake, lamma waqa'ati banu Israil fil maasi, pindi ambapo walipokuwa banu Israil wamebezi zaidi au wamegia zaidi katika kumwasi Allahu tabaraka wa taala, nuhtahum ulamahum Na wakawa wanawazuoni miongoni mwao wakiwazuia kutokana na kufanya yale ambayo aliyokuwa Allahu tabaraka wa taala ameyakataza. Falam yantahu, lakini wakawa hawakukoma, wanaendelea kufanya yale yote ambayo Allahu tabaraka wa taala hayakuwa tayari wanawazuoni miongoni mwao walikuwa wameshawakemea kutokana na yale ambayo wanaoyafanya. Fajarisuhum fi majlisihim, wakawa wanakaa pamoja nao katika vikazi vyao watu hao ambao walikuwa wakimwasi Allahu tabaraka wa taala. Wa aqaluhum, lakini pia wakawa wanakula pamoja nao. Washaribuhum, wakawa pia wanakunywa pamoja nao. Fadaraba Allahu quluba ba'dahum bi ba'd, basi Allah tabaraka wa taala akawa ni mwenye kuzigongamanisha nyoyo zao baadhi ya baadhi yao. Wala'nahum Allah, na akawarani Allahu tabaraka wa taala ala lisani Daudi wa Isa ibn Maryam, kwa kupitia ulimi wa Daudi na Isa mtoto wa Maryam. Dhalika bima asau, kwa kule kumwasi kwao Allahu tabaraka wa taala. Wakanu ya'tadun, lakini pia walikuwa ni wenye kuchupa mipaka katika mambo ambayo Allahu tabaraka wa taala alikuwa amewakataza, bali wao walikuwa wakifanya. Kwa hiyo pia katika hadithi hii kitu ambacho tunapata, ikiwa waja watakuwa ni wenye kumwasi Allahu tabaraka wa taala na wakashindwa kuamrishana kuacha masuala ya kumwasi Allahu tabaraka wa taala, pia inakuwa ni sababu ya kupata laana za Allahu tabaraka wa taala. Kama qala Allahu taala, kama vile ambavyo alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu akilithibitisha hilo, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, hakika wamelaaniwa wale ambao waliokufuru katika wana wa Israil, ala lisani Daudi wa Isa ibn Maryam, kwa kupitia ulimi wa Daudi na Isa mtoto wa Maryam. Dhalika bima asau, kwa kule kumwasi kwao Allahu tabaraka wa taala. Wakanu ya'tadun, lakini pia walikuwa ni wenye kuchupa mipaka katika kumwasi Allahu tabaraka wa taala. Kanu, kwa sababu gani Allahu tabaraka wa taala aliwalaani? Kanu, hakika wao walikuwa la yatanahawna anil munkar, walikuwa si wenye kukatazana katika mambo ambayo Allahu tabaraka wa taala ameyakataza. Kanu la yatanahuna anil munkar faaluhu, walikuwa si wenye kukatazana katika yale mambo ambayo Allahu tabaraka wa taala aliyokataza waliokuwa wakiyafanya. Labisa ma kanu yafalun, ubaya ulioje wa hili jambo ambalo walikuwa wakilifanya hawa wana wa Israeli, na ikawa pia ni sababu ya kupata kulaaniwa kutokana na jambo hivyo. Hivyo basi, ndugu zanguni, tunatakiwa tujitahidi kwa yale ambayo tuliyasikia leo, iwe ni sababu ya kubadilika pindi ambapo utapokuwa unamuona mwenzio anafanya katika mambo ambayo Allahu tabaraka wa taala amekataza, na ukawa una uwezo wa kumwelekeza, kumkemea kutokana na jambo hilo, basi tunatakiwa tuwe tunaelimishana na tunakumbushana katika kufanya yale ambayo Allahu tabaraka wa taala ametuamrisha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wa ihsan وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله الله أكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.